Wakati huo huo, nawashukuru sana wanambeya kwa sapoti wanaonipa, wananitia nguvu ya kufanya kile ninachofanya, na napenda nitumie fursa hii kuahidi kwamba tulivyoanza ndivyo tutakavyomaliza kwa staili ya nguvu ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nitachangia zaidi kwenye masuala ya utawala bora ambao ndio msingi wa amani na utulivu, na kwa kuanza kwa maslahi ya taifa, naomba nitoe rai kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa CCM, hasa vijana. Mnapopata nafasi ya kukaa na wazee wenu, naomba tafadhali mtumie muda huo vizuri katika kuwaambia ukweli wazee kuhusu ni nini hasa kinachoendelea mtaani, kwamba mtaani watu hawana furaha na maisha. Acheni upambe wa kisiasa na fikra za kuwaza uwaziri, ujumbe wa bodi, sijui na vitu vingine. Wazee wenu wako detached, ndugu zangu. Ni jukumu lenu kuwaweka sawa na kuwasaidia kama tunavyofanya sisi, bila kuangalia itikadi za chama kila tunapopata muda wa kukaa nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa nashangaa sana humu ndani vijana wabunge wa CCM wanasimama wanampongeza rais kwa kuteua wakuu wa wilaya. Are we serious? Unampongeza rais kwa kufanya majukumu yake, kesho utampongeza kwa kunywa maji. Sasa basi, si haki kumpongeza rais kwa kutekeleza majukumu yake, na hakika siamini kama huwa anapokea pongezi zenu kabisa, siamini kama huwa anapokea pongezi zenu. Na baada ya kusema hayo, naomba niendelee sasa kwenye masuala ya utawala bora ambayo ndio msingi wa amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nitazungumzia swala ambalo haliko mahakamani, swala la kutekwa kwa ndugu yangu Dr. Steven Ulimboka. Hili swala liko mahakamani na najua kwamba kesi ya madaktari iko mahakamani, lakini swala la kutekwa Dr. Ulimboka haliko mahakamani unless kutekwa huko ni sehemu ya mgogoro wa madaktari na mawaziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa basi,
Mheshimiwa Mbilinyi, naomba nikukumbushe tu kwamba uongee kwa uhakika, utakuja kutakiwa kuthibitisha mambo haya. Asante, endelea.
yaliyomkuta Dr. Ulimboka kutekwa ni mtiririko yaliyowakuta wabunge wa Chadema kina Machemli kukatwa mapanga, na huu unaonekana ni utamaduni mpya sasa wa kuendesha mambo katika nchi yetu, katika taifa letu. Leo hii nchi tunang'oa watu meno, tunang'oa kucha watu kwa koleo, kwa kuwa tu wana msimamo tofauti na wanadai kile kitu ambacho wanaamini ni haki yao. Hii sio sawa. Binadamu anapigwa mpaka figo zinaacha kufanya kazi. Hili halikubaliki, kwa sababu tukilikalia kimya hili, na inaonekana ni utamaduni mpya, kesho watamteka Sugu kwa kusema ukweli. Sasa hili kwa sababu ofisi ya rais ndio kila kitu, ndio jungu kuu hapa, kwamba Dr. Ulimboka alitekwa na kuteswa na uhakika nalo, na Tanzania nzima inalijua hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kupoteza muda wangu, naomba unipe fursa sasa niendelee.
Hapana, hapana, hapana. Naomba uketi chini. Umesema ametekwa na Janjaweed. Naomba uwataje wa Janjaweed kwa manufaa yetu ili taifa hili. Naomba mnyamaze, naomba mnyamaze, naomba mnyamaze. Kanuni ya 72 inawazuia kuongea bila ruhusa ya kiti. Janjaweed ututajie ili serikali ichukue hatua. Serikali nzima iko hapa, iwashughulikie kwa swala hili la aibu kwa taifa letu, kumteka na kumzuru mtu ambaye ni raia wa Tanzania. Tanzania katika katiba yake inasema kila mmoja ana haki ya kulinda maisha yake. Sasa naomba wataje Janjaweed ili washughulikiwe kwa taratibu za kisheria. Tafadhali naomba uthibitishe ama ufute kauli yako. Asante.
Mwongozo wa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo.
Chini.
Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwani mnajua nazungumza nini?
Nimetaka maelezo ya mheshimiwa.
Kwani Mheshimiwa Mwenyekiti umejua nataka kuzungumza nini?
Tusibishane, kaa chini, kaa chini.
Anajua. Anajua nataka kuzungumza nini?
Nimetaka maelezo kwa Mheshimiwa Mbilinyi. Naomba ukae chini. Kwanza kaa chini. Mheshimiwa, naomba ukae chini. Mheshimiwa, usije kuniprovoke, maana nimekusikieni jana kwenye semina. Naweza kumtaja mtu hapa anasema mnapotutoa nje tunapata umaarufu. Sasa swala hili si zuri. Tafadhali. Mheshimiwa Susan Kiwanga nilimwambia alikeuka kubishana na kiti juzi, akasema naomba nielezee. Kwanza usibishane na mimi tafadhali. Akasema mnapotutoa nje tunapata credit. Sasa hii cheap politics Watanzania hawahitaji. Watanzania wataka tuwasemee kero ambazo zinawasumbua, tupate usuluhisho. Sasa hapa haturuhusiwi kuropoka. Kanuni ya 64(1)(a) inasema usilete taarifa ambazo huna ukweli nazo, na kama una ukweli uthibitishe. Nimetaka nipate uthibitisho, Janjaweed ni wepi? Tafadhali usibishane na mimi, nitakutoa nje mheshimiwa, usibishane na mimi. Anasema atoke nani? Na uweze kutoa tambi yote ya upinzani kama mnanikiuka mamlaka yangu. Naomba mtii kiti. Mheshimiwa Mbilinyi, tafadhali thibitisha, kama huna hakika futa kauli yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umetoka nje ya track, Hansard zipo. Sikusema kwamba kuna Janjaweed. Nimetoa mfano wa Rais al-Bashir wa Sudani alivyotumia, ambavyo hakutumia majeshi rasmi ya taifa lake, akatumia Janjaweed kwenda kushambulia Darfur, na hawa watu nikatoa mfano kwamba hawa watu waliomshambulia Dr. Ulimboka tunasikia wamekuja na silaha. Sasa kama hawana silaha na sio majeshi ya ulinzi na usalama, au ni nani kama sio Janjaweed? Kwa hiyo nilichofanya ni kutoa mfano kwamba hapa, na nimesema kwamba
Kaa chini. Naomba ukae chini. Naomba ukae chini, naomba ukae chini. Nadhani mheshimiwa unatumia vibaya uhuru wa kujieleza humu ndani. Wewe mwenyewe unasema sasa hivi unasikia, mwenyewe unasema umesikia. Maneno ya kusikia ya nini hapa? Tunataka utoe taarifa za uhakika.
Nyanyua mwingine.
Huwezi kuiambia serikali unasikia mambo ya mabarazani, usilete humu ndani. Hii ni sehemu moja kubwa sana ya nchi yetu. Naomba mheshimu bunge tafadhali. Kama huna uhakika tafadhali usiongee kuhusu kusikia watu wenye silaha. Huna uhakika tafadhali
Naomba taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
kaa chini. Naomba uendelee kuchangia Mbilinyi.
kwa hiyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kuniruhusu niendelee, lakini natumaini utasevu muda wangu ambao umepotea. Mimi ninachosema kwamba yeyote aliyehusika na swala la Dr. Ulimboka aache kuterrorize this nation huku tukiendelea kuimba wimbo wa amani na utulivu, na iundwe tume ya bunge kama ile tume ya Profesa Dr. Mwakyembe ya Richmond, iundwe tume huru ya bunge ikiwezekana, ili ichunguze swala hili, kwa sababu serikali haiaminiki katika hili. Kuna complication.
Naomba ukae chini. Naomba ukae chini. Naomba ukae chini mheshimiwa. Swala la Ulimboka kama huna hakika nalo tafadhali zungumza hoja nyingine. Lakini swala la Ulimboka usiendelee nalo kama huna hakika nalo kwamba kuna watu. Mheshimiwa Tundu Lissu, usibishane hapa. Mheshimiwa, hapa sio sokoni. Hapa sio sokoni, tafadhali kaa kimya. Mheshimiwa Mbilinyi, kama una hakika tafadhali naomba ufute kauli yako ama ongelea swala jingine uendelee na mchango wako. Otherwise naita mchangia mwingine aendelee kama huna hoja nyingine.
Na uhakika kwamba anahitaji tume huru kwa ajili ya kuchunguza swala la Ulimboka, hilo na uhakika nalo, na katika hili serikali haitaaminika. Hivi ndivyo nilivyotumwa na wana Mbeya niseme. Na kwa faida ya amani na utulivu,